Asalamu alaikum, hapa Hassan mwana wa Ali, Radio 47. Kipindi hewani sasa hivi ni Bahari ya Elimu. Hii sura ni mimi eh? Umri ukwenda mvi na mambo mengi sana. Kipindi special maadhimisho ya miaka 5 tangu ametuacha rafiki yetu Profesa Ken Walibora. Na si hilo tu, kumbukizi tunakupa nafasi uchangie kwenye kipindi cha leo, na tutaiweka sauti yake, makala ambayo tulikuwa naye akiwa hai, na tunamtilia dua. Wallah bin Wallah naye anaelekea Uganda, sasa hivi yupo Dar es Salaam. Tunazungumza naye kwenye kipindi hiki cha leo, kongamano na lilikwenda maadhimisho haya pia Ken atatajwa, na pia ni mazazi yale ya Nyerere hayati aliyekuwa rais kule Tanzania. Chemsha Bongo utaipata St Jude katika kipindi hiki. Tutakwenda pia Nakuru na tutapata drama, mambo yaliyofanyika kule. Nasema makusudi manake msemaji wetu na shuhuda wetu ni ripota Alan Wetungu, lakini si yeye tu, Tomkins Baraza pia alikuwa kule na unampata. Una nini leo mjomba?
Naam, hata nitaweza kuangazia umuhimu wa tamasha na michezo katika maisha ya mwanafunzi na pia kukumbuka maisha ya Profesa Ken Walibora.
Na Abubakar Tsalwa, waeleze una nini?
Tunazungumza kuhusu
Muonekano. Sema nao.
uhai wa mtu ni matendo, japo amefariki, matendo yanaishi.
Aha.
Karibuni.
Karibuni. Huyu ni Taita Sakwa Tito. Kumbuka Radio 47 na TV 47 huwa tupo mbashara Bahari Elimu saa 1:30 na saa 2 hadi saa 2 na saa 3 mpaka saa 4 ndio unaona jamaa wamerudi kwenye dobi.
Inabidi wakati mwingine unapiga look.
Hata pia mimi nikilipwa. Una nini haya?
Sasa leo sababu ni miaka 5, wacha tuzungumzie umuhimu wake na alivyotusaidia wengine wetu katika hii safari ya Kiswahili. Marehemu Walibora.
Twende studio ya pili tuone wanafunzi waliokuja nani mkali. Na pia aina yuko huko. Wataka kunifuata?
Aina nani?
Na Bwera.
Oh,
Hebu tuje huku. Baada ya kutoka kule umewapata walimu, maandalizi ya kipindi jinsi hali itakavyokuwa. Yupo tayari amekwisha kuwasili. Huyu ni Ainea. Na Bwera ataiga sauti za watu mbalimbali, atueleze anafanya nini kwenye mitandao na kazi zake. Kaja na kijana wake wa digital anaitwa Ivan.
Ivan.
Ivan tutakuwa pia radio na umekuja pia na mkeo ama?
Ah, lado we.
Jina nani?
Janet.
Janet nani?
Nduta.
Oh, nani mkali? Umekuja kitengo cha nani mkali ama?
Tumekuja na marafiki zangu wao wamenileta.
Umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Nani mkali wako hapa? Waliokuja nani mkali?
Nani mkali?
Ni mmoja, wawili?
Watatu.
Lakini mbona huyu anasema anakuja kuwasindikiza wenzake tu? Chuo gani?
Nibs.
Nibs. Jina?
David Nyongesa. Michael Juma.
Mko tayari nani mkali eh?
Yeah.
Mko tayari eh?
Sure, yes.
Naona mko tayari. Na jina mwalimu?
Mwalimu Morono.
Mrono. Wewe pia umekuja nani mkali ama? Oh, kuangalia tu mazingira ya studio na kusalimu watu nyumbani eh?
Naam. Naam.
Wajua Mrono na salamu ingo. Aweza akakosa kusalimu. Pato mwenyewe unamuona? Mwaura, mzalishaji wa kipindi. Huyu anarekodi video anaitwa Haron Thoya, huwezi ukamuona. Maana ameamua sura yake asiweke kwenye kamera. Lakini anafanya kazi nzuri. Jamani karibuni sana. Ni utani tu. Wasije watu wakachukulia kwamba Ainea akitembea mahali anatembea.
Ni utani tu, ni utani.
Ainea.
Baba sababu ko. Sasa hii kwa hapa Radio 47. Sasa kama jokola wakubwa, nataka kufanya maneno. Sasa unajua vijana walinipiga pale Nyayo wakafikiria siwezi fika. Na hapo nilipiga na super drum hapo Nyayo hapo. Sasa niko hapa nakuja bwana, moja kati vitu vile sasa kwa jako na kuna. Soka hapa ndio tuongee nikiwa hapa vizuri. Members, sasa hapa sasa niko hapa na Kauleni. Kauleni nafanya kazi.
Nafanya kazi.
Kolaga. Kola kazi.
Ama je.
Members, sasa nataka kuingia hapo Radio 47.